Haleluya! Inua mkono wako wa kulia juu. Baba yetu na Mungu wetu, hawa walioinua mikono yao juu, kila mtu ana mahitaji yake, kila mtu ana vita vyake, kila mtu ana majitu yake, kila mtu ana maneno yaliyomvunja moyo. Tumeinua mikono hii tukijua ya kwamba tunaziendea siku zilizo mbele yetu, ambazo tutakapomaliza tutatoka kama dhahabu iliyosafishwa. Tutatoka kwa ushindi, tutatoka ukiwa umetupa ufahamu mpya, ile roho ya kukatisha tamaa, roho ya kutuvunja moyo, vifungo vya adui, msongo wa mawazo, roho za kutudhoofisha, roho za kutudumaza, tunazikataa. Kama ulivyomwambia Zerubabeli, kuna mlima gani mbele ya Zerubabeli? Ulisema yote utaifanya kuwa tambarare. Na litamkia kanisa lako milima yote iliyo mbele yetu tunapoziendea siku hii, ukatengeneze tambarare, ukatengeneze wimbo, ukatutengenezee wimbo wa furaha mioyoni mwetu. Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Watie nguvu watumishi wako. Miili hii ina kiu na kuna kiu za kigeni. Miili hii ina njaa na njaa za uvamizi. Lakini Bwana wa majeshi, ninaomba zifanye upya fahamu zetu. Asante Mungu, ninaleta maombi haya ndani ya EAGT mahali hapa, tuwezeshe. Watoto wetu saa hizi wako kwenye maombi. Mungu atendee mema. Mungu kutana nao. Bwana wainue kwa kuwatia nguvu na kuwafungua maeneo mbalimbali. Ukawape kufanya vizuri kwenye mitihani yao, ukawape kufunguliwa ufahamu wao uliochoka. Bwana, neema yako nyingi kapate kuwa juu yao. Na waleta na wazazi wao. Wapo watoto wengine wazazi wao hatunao mahali hapa, lakini maombi haya yakawafikie na wazazi wao, baba zao, mama zao na wale wanaowategemea. Bwana Mungu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa kuwa unaenda pamoja nasi. Roho Mtakatifu, na kualika, lifunike kanisa hili, liatamie kanisa hili. Kila atakayekuja mahali hapa akakutane na neema yako. Tunaikamata roho na uvuvio wa kishetani utakaomiminwa au kupulizwa au kutamkwa kwa ajili yetu, kuwachosha watu na kuwavunja moyo. Lakini Bwana Mungu, tunaachilia neema yako kubwa ikapate kupafunika mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu tutakapomaliza maombi haya, jeshi kubwa la mifupa ya Ezekieli itakuwa imepata uzima, imerudi kwenye afya yao. Na kurudishia heshima na utukufu, maana wewe ni mwema. Kupitia jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen. Sema, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Naziweza siku 21 katika yeye anayenitia nguvu. Najua kuna palizi, lakini tutaweza. Kuna kuweka dawa ya ruhoma, tutaweza. Kuna kuweka mbolea, tutaweza. Kuna shughuli nyingi tutaziweza. Na tutakuwa sio watu wakali wala majeuri katika maombi haya. Mungu akubariki.